Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.
Hello, welcome to Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. This is Monday newspaper. I'm your host Naitore Jane, and today wiki ikianza naona mambo ni mengi upande wa politics, na as I said, vile ambavyo siku zinaenda tukikaribia uchaguzi, campaigns zinaanza kuwa moto. So yesterday Linda Mwananchi walikuwa Kisumu and it was hot. This is Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Our WhatsApp number is 0728 091 656. And on social media platforms unatupata kama Simbanest TV on YouTube, Simbanest Radio on TikTok, X, Instagram and Facebook. Let's see what magazeti yetu ya leo yametuandalia. Tukianza na Taifa Leo, Taifa Leo inasema kuwa Linda Mwananchi wateka Kisumu. Hapo jana kulikuwa kumoto, na inasema kuwa awali kundi la Sifuna lilikuwa limetishiwa na baadhi ya wanasiasa kuwa hawangeruhusiwa kuingia Kisumu. Dalili za mwanzoni zilikuwa mbaya baada ya wahuni wenye mipini kujitokeza kutibua mkutano huo. As much as tunajaribu kwenda mbele kama wananchi, kuna wale ambao wanajaribu kuturudisha nyuma. And ningetaka kuambia vijana waache kukubali kutumika kufanya uhuni, because utajiharibia tu maisha yako. And hiyo ni kuhusu Linda Mwananchi walivyokuwa Kisumu. Pia tunaona kuwa kikosi cha Sifuna kilifaulu kuingia jijini Kisumu. Kuna wale ambao walikuwa wanasema wajaribu kuingia Kisumu. Walisema kuwa hawatakubaliwa, lakini it turned out different. Na habari hiyo kamili utaipata ukurasa wa pili wa Taifa Leo. Pia tunaona kuwa Ruto amlima Rigathi akisifu Kindiki Tharaka. Anasema kuwa inasema kuwa rais aliyezuru ngome ya naibu wake jana adai Gachagua ni mbaya zaidi hata kuliko wakoloni. Habari hiyo ipo ukurasa wa 4. And ni vita vya politics. Pia tunaona kuwa Urusi haijaacha kuajiri Wakenya kuipigania. That is Russia. Yabainika Wakenya bado wanasaka kazi ya kupigana Ukraine, licha ya vilio hatua hiyo ikomeshwe. Ya watu walikuwa wanasema kuwa wananchi wa Kenya ama pia polisi wa Kenya ama vijana wa Kenya waache kupelekwa huko Ukraine kupigana vita vyao, lakini bado kuna wale ambao wanaenda. Why? Sometimes mashida zingine ni za kujiletea, maana mbona ukubali kwenda mahali ambapo unasikia si kuzuri, hata kama ni pesa, sidhani kuna kiasi cha pesa ambacho kinatoshana na uhai wako. Na pia habari hii utaipata ukurasa wa 3 kwa ukamilifu. Pia mswada hatari kwa magavana bungeni. Huenda magavana wasiweze kuwania useneta, bunge au udiwani tena. Na habari hiyo ipo ukurasa wa 3 Wa gazeti la Taifa Leo. Vidokezo vingine ni onyo kwa machifu shule zikifunguliwa. Machifu waambiwa watachukuliwa hatua iwapo watoto watakosa kwenda shuleni. Kazi kwa machifu kuhakikisha kuwa watoto wote vijijini na pia huku town wameenda shule. Na habari hiyo ipo ukurasa wa 5. Pia tunaona kuwa Trump aponea shambulizi jingine Ikulu. Afisa ajeruhiwa baada ya mtu kushambulia hafla ya Trump kwa bastola. Ni kama Trump ako na maadui wengi sana. Na habari hiyo ipo ukurasa wa 8 wa gazeti la Taifa Leo. Hayo ndio yaliyo kwenye gazeti la Taifa Leo. Mengine ni kwa gazeti la Daily Nation. Na Daily Nation inasema kuwa why civil servants teachers reject SHA. SHA inakataliwa. Na hiyo story utaipata page 4 and 5 ili ukitaka kujua kwa nini SHA inakataliwa. Na pia tunaona kuwa Sifuna Orengo's ODM camp roars in Kisumu. Hiyo ndo habari kuu kwenye magazeti yote ya leo, maana it's like mtu akwambie I dare you to do something, then you do it, wakidhani kuwa hautafanya, and it's a good thing. Pia tunaona kuwa Sebastian Sawe's historic marathon run in under 2 hours wins world praises. That is on page 14. And gunman attacks Trump event ahead of King Charles III visit. That is on page 28 of the Daily Nation newspaper. On the People Daily, tunaona kuwa Orengo versus Oburu. Why the leadership tussle in ODM is more than political infighting for party still searching for new identity. And that is on page 4 and 5 of the People Daily newspaper. Also, Ruto's economic promises, 4-year report card. Full story is on page 3. And on page 13, women leaders eyeing governor seats in 2027 race. Wanawake wanajikakamua sana na tunatumai kuwa wata win. This is a generation ambapo hakuna mwanamke ambaye anayebaki nyuma. Tunaenda sote. Dunia ikibadilika tunabadilika nayo. Dunia ikisonga mbele tunasonga mbele nayo. It's nice seeing women win because hapo kitambo wanawake hawakukubaliwa kushiriki katika mambo ya maana. Okay, sisemi yale mengine hayakuwa ya maana, lakini in such situations like politics hawakukubaliwa, lakini saa hii wanakubaliwa, which is a good thing. Tukiangalia gazeti lingine ni The Standard. The Standard inasema kuwa triumphant entry. Triumphant entry. Na inasema kuwa Kisumu roared back to life as the Linda Mwananchi faction led by James Orengo, Babu Owino and Edwin Sifuna stormed the city and crushed attempts to block the rally. Crowds overwhelmed goons, tore down barricades and cleared the way for a defiant procession. Wow. Speaker after speaker tore into the government, accusing it of failure and reigniting anti-Ruto chants.
The rally revived the spirit of Raila Odinga and exposed a fierce battle for his base, leaving William Ruto and Oburu Oginga facing a restless and convinced stronghold. Wow, that was nice. Yeah, ile city walikuwa wanaambiwa huko huko hamwezi kubaliwa, jaribuni kwenda. They were met with love na I think hiyo iliwapea hope and ikawapea pia motisha. That is the triumphant entry ya Linda Mwananchi huko Kisumu. Na habari hiyo kwa ukamilifu utaipata ukurasa wa 4 wa The Standard newspaper. Pia tunaona kuwa malaria slow decline in Kisumu. Once a leading cause of child hospital admissions, malaria is becoming less deadly owing to access to vaccines. So that is a good thing. It's a positive thing tukianza wiki kuona kuwa ugonjwa wa malaria unapungua. At least hata kama kuna negatives, there is that positive. Lakini leo I feel like it's more of positive things. Tukianza na hiyo Linda Mwananchi rally na pia kwa rekodi ya dunia ya Sebastian Sawe na pia ya malaria kupungua. Na gazeti la The Star linasema kuwa GMO debate divides Kenyans as hunger bites yields fall. That is the Star newspaper. Tuna gazeti la Business Daily ambalo kuwa about economic na mambo ya pesa, na inasema kuwa World Bank's 3 hurdles block 96 billion shillings Kenya loan. That is the Business Daily. Na pia kwa Business Daily tunaona kuwa KRA ends a manual VAT exports entry, tightens refund claims, and also billing for Kenya's power imports from Addis triples to 11 billion shillings. Pia legal hitch stall sale of states 13% stake in the Viceroy maker. Kuna Viceroy ingine ama ni ile tu ya pombe? I don't know. And that is the Business Daily newspaper ambayo itatufungia magazeti yetu ya leo. Today is more of positive. It's a good thing tunaanza wiki na positivity. And this is Simbanest Radio, sauti ya mwananchi. Hii imekuwa Monday newspaper. I'm your host Naitore Jane. Na ukiweza taka ku advertise your business with us, you can reach us on our WhatsApp number 0728 091 656, and on social media platforms unatupata kama Simbanest TV on YouTube, na usisahau kusubscribe na kufinya hicho kidude cha notification ili upate more updates on our more Simbanest shows. Na kwa TikTok, Facebook, X and Instagram unatupata kama Simbanest Radio. I always tell you to stay informed and stay updated. Na ukikaa hapa Simbanest Radio, we will help you kukuwa informed na updated kila siku. Have a nice day and have a nice weekend.
Simbanest Radio, sauti ya mwananchi.